Hii watu wengine wanatumia kama dawa ya kuku, kutibu kuku. Lakini sasa tumejua iko na manufaa na ni dawa mzuri sana ya kuponya mtu hata tumbo kama inamuuma. Na hata pia upande wa kama unaumia unachukua hii unachanganya na dawa nyingine. Hii inaitwa kibuyu, miti ya kibuyu. Ukichukua hii na uchanganye na ile dawa ya kutibu kuku, ni dawa mzuri sana. Unachanganya alafu unakunywa. Ukishakunywa utakunywa siku mbili. Ukikunywa siku mbili, magonjwa yako yenye iko tumbo, kama unasumbuliwa na tumbo, utapona kabisa, hautakuwa na shida tena ya tumbo. Na upande mwingine tena inatumika, ukishapika unakunywa kikombe kimoja kwa siku moja, tena kesho kikombe moja, baada ya siku 3 utakuwa uko sawa. Na pia hii dawa hii unachanganya hizo dawa aina tatu ambayo nimeonyesha sasa. Hii ni aina ya tatu ambaye ukichanganya yote pamoja hata kama ng'ombe yako haishiki ndume, inasaidia ng'ombe itashika ndume kwa haraka na hutakuwa na kusumbuka ukitafuta daktari, oh, nataka daktari kunitibia ng'ombe, mbali utatumia hii miti, inasaidia sana kwa upande wa wanyama pia, na hata kwa upande wa binadamu ina manufaa. Inasaidia mtu ambaye anasumbuka kwa muda mrefu na tumbo inauma, hii inasaidia sana. Unazichanganya zote tatu, hizi aina tatu. Hii ni mti wa msituni, unauchimba mizizi yake, alafu unapika. Ukishaipika, unachukua maji yake unakunywa. Zote tatu, ni dawa nzuri sana hii. Usisahau kusubscribe pale chini. Subscribe.